Mapenzi makubwa na ihsani zilizokuwa za dhati kwa namna ya kipekee kabisa kutujalia na kutuafikisha katika siku tukufu kama hii ya Ijumaa. Ni siku nyingine tena tofauti na Aljumaa iliyotangulia au iliyopita au itakayotangulia. Ndugu zangu, tufahamu, tuelewe, tujue Uislamu ndiyo dini ya haki, na amefaulu yule ambaye atakayesimamia na kushughulikia kuutambua Uislamu wake. Leo biidhnillahi taala, jamii imeghafilika kuhusiana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Aidha, jamii imeghafilika kuhusiana na mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, leo tutakumbushana mambo muhimu yahusuyo Uislamu wetu, hususan jamii ya Kiislamu leo imekuwa masala ya kiibada yenyewe inayapeleka katika ada. Uislamu, ndugu zangu, umeelekeza mtoto anapokuwa amezaliwa tu afanyiwe nini, ima mzazi, ima mlezi, ima msimamizi kwa muda huo afanye nini. Uislamu, ndugu zangu, unatuelekeza nini cha kufanya tu pale ambapo mtoto anapokuwa amezaliwa. Kwa hiyo yataallaqu bilmauludi thamania, mtoto anapokuwa amezaliwa anafungamanishwa na mambo manane. Thalathatun inda wiladatihi, mambo matatu tu anapokuwa amezaliwa, muda wote anapokuwa amezaliwa, nayo al-adhan wal-iqama wa tahniq. Mtoto ni sunna kuadhiniwa anapokuja duniani tu, asikilizwe, afahamishwe kwamba ulimwengu kule alikotoka ulikuwa ni ulimwengu anayomiliki ni nani, sasa anakuja katika ulimwengu wa nani, nani anatakiwa umiliki. Sio anafika duniani anaanza kusikia na mitetemo, nyimbo za ovyo ovyo, asikie utajo wa Allah, asikie Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ndio mkuu, Mungu ndio mkuu, amtambue muumba wake, lakini atambue kwamba kuna kheri ambazo zinatakiwa yeye azitekeleze katika ulimwengu huu, ambayo ndio as-sala. Baada ya kumtambua Allah na kuambiwa kwamba kuna mjumbe wa Allah ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kisha aambiwe kwamba sasa bwana, umekuja huku, kazi ni moja, kutekeleza sheria za Allah na sio vinginevyo. Mengine yote ni dharura. Lakini pia alambishwe vitu vitamu ikiwemo asali, tende, zabibu, kama vile walivyokuwa wakifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakipeleka watoto wao kwa Mtume.
Zake za kichwa. Haya ni mambo ambayo anatakiwa mtoto afanyiwe, na nitasimama sana katika suala la hakika ambayo leo miongoni mwetu wengi tumekuwa tukilifanya tofauti, aidha hatulipi umuhimu. Sisemi sherehe haifai, kufurahi hakufai, hapana, lakini tunaiangalia sherehe inayofanyika, gharama zinazotumika zina maslahi kwa mtoto au hazina maslahi kwa mtoto, zina tija kwa mtoto? Maana ibada ina malipo, na tumesuniwa tumfanyie mtoto hakika kama mzazi ana uwezo, aidha mlezi ana uwezo. Lakini unakuta jamii imeangalia sana katika masala ya sherehe. Leo hasa kina mama zama zetu, anamfanyia mtoto sherehe kutaka na yeye apate fedha kutoka katika vyama vyake au vikundi vyake. Hatukatai, lakini mfanyie hiyo sherehe iambatane na ibada ya hakika. Achinjiwe mnyama kama ni mtoto wa kiume, ni sunna wanyama wawili, lakini ikikosekana kabisa hata mmoja pia ni suniwa, na mtoto wa kike mnyama mmoja. Haya ni mambo Waislamu leo yamekuwa ni aghlabu, wachache wenye kufanya hivyo. Kwa hivyo hapa tunatakiwa tufahamu na tutambue, inawezekana mtu akawa hajui thamani, maana na thamani na ubora wa hakika. Kama vile leo mtu ameona umuhimu wa kufanya shughuli mbalimbali kwa mtoto, kwamba naye akipata au atapata yale ambayo aliyotarajia kuyapata, lakini mfanyie mtoto ili aweze kupata yale ambayo Allah anataka ayapate na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza. Kwa hivyo maana ya hakika ni nini? Ni kile kinachochinjwa, ma yadhbahu lilmauludi au bilmauludi, ni kile kinachochinjwa au ni kichinjo kinachochinjwa kwa ajili ya mtoto. Na hapa si kuku wala bata, ni mnyama wa miguu minne. Ima utakuwa na uwezo ng'ombe, ngamia, la basi iwe kondoo, mbuzi, namna hivyo. Lakini pia wasiwi madhaifu, bimaana wasiwi na dosari, kama vile katika udhuhia, basi hivyo hivyo katika hakika, au kama hivyo katika hakika, basi pia katika udhuhia iwe hivyo. Tukiangalia katika hadithi aliyosimulia Al-Imam Al-Baihaqi, anasema anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam suila anil aqiqati qala faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na ibada ya hakika. Mtume akasema hivi: hakika man wulida lahu waladun fa ahabba an Hakika ni kile kinachozaliwa kwake yeye mtoto. Man wulida ni yule mwenye kuzaliwa kwake yeye mtoto, ndiyo hakika. Lakini fa ahabba an yansuka, akataka akapendelea kumfanyia hakika, kwa maana ya kumchinjia yule mtoto, basi faliyunsa, achinje. Ana uwezo akataka kufanya ibada hiyo aifanye, hana uwezo aache. Lakini kama ana uwezo anapaswa afanye hilo. Lakini hakuishia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anil ghulami shatani, kuhusiana na mtoto wa kiume basi achinjiwe mbuzi wawili kama nilivyosema, wenye sifa hizo. Wa anil jaria, na kwa mtoto wa kike basi shatu, mbuzi mmoja mwenye sifa hizo, lakini mwenye umri kuanzia miaka 2 na kuendelea. Ima kondoo, wanachuoni wamesema hata akiwa na umri wa mwaka mmoja atakuwa ni mwenye kufaa. Hii ndiyo ibada ya hakika kwa sharti zake, kwa utaratibu wake, inakuwa imekamilika kwa utaratibu huu. Tena mutakafiatu ai mutasawiyataini, wawe ni wenye kulingana, asiwi mmoja ana jicho moja, mwingine ana macho mawili, mwingine mguu mmoja uko hivi, mwingine yuko hivi. Ila kuna zile alama ambazo mtu mchungaji anaweka, mtu mwenyewe anaweka alama ima kwenye sikio, zile alama hazina shaka. Kinachokusudiwa ni udhaifu wa kuzaliwa nao, huo ndio hautakiwi. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumeona ukamilifu wa mnyama wa hakika. Asili sasa, wal aslu fi mashru'iyyati al-haqiqa, na asili ya iliyowekewa sheria hakika, sema wal haqiqatu lil mauludi mashru'iyyatu bi ahadi, asili ya kuwekewa sheria kwa hakika ni moja ya hizi zifuatazo. Anasema ma'al ghulami hakikatu, pamoja na kumfanyia mtoto hakika. Anasema fa ahriqu anhu dama, ni kuchinjiwa, ni kumwaga damu. Hakika ni kumwaga damu kutokana na mtoto huyo ambaye wewe unamkusudia. Lakini nasema wa amitu anhu, lengo ni nini? Ni kuondosha maudhi kwa mtoto yule. Lengo ni nini? Tunaondosha kwake yeye mabalaa. Lengo ni nini? Tunaondosha udhaifu wa akili kwake yeye. Lengo ni nini? Anakuwa madhubuti.
Maradhi nyemelezi haya mkamati. Mtoto huyu atakuwa ni hatari katika makuzi yake, katika ufahamu wake, atakuwa ni mwepesi kuelewa. Ndio faida ambayo Mtume ameelezea katika Uislamu. Lakini kuna faida nyingi na sifa nyingi ambazo zinapatikana kwa mtoto aliyefanyiwa hakika. Moja ya faida ya duniani ni hizo nilizozitaja, lakini sasa akhera, mtoto huyu atakuwa na faida gani kwa ajili ya wazazi wake? Anasema murtahanun biaqiqatihi, atakuwa mzazi amemwekea rehani huyu mtoto kwa ajili ya hakika, amemwekea rehani. Mimi nachukua simu yangu nakupa wewe na inakaa kwako, kwa maana kwamba siku ya siku nikihitaji kwa muda tuliokubaliana niichukue vile ilivyo. Moja ya maana hiyo, mzazi anakuwa amejiwekea akiba akhera, afanye afanyavyo, kama akumshirikisha Allah ambayo ndio dhambi kubwa, basi atapata nafasi mtoto huyu ya kumwombea mzazi wake, kwa kuwa mzazi amemfanyia nini? Ibada ya hakika huyu mtoto. Kwa hiyo ndugu zangu, leo kuna watu wana fikra kwamba hakika mpaka mtoto akufe, akifa ndio anafanyiwa hakika. Tena wanachuoni kwa umuhimu wa hakika wamekwenda mbali zaidi, wakasema ikiwezekana baada ya ukamilifu wa ndani ya tumbo la mama na kujulikana, basi afanyiwe hakika. Wamependekeza hivyo baadhi ya wanachuoni kulingana na umuhimu wa hakika. Hivi leo unapata nafasi ya kuombewa msamaha na mtoto, siku ambayo kila mmoja atamkimbia mwenzake, siku ambayo kila mmoja hatoangalia aibu ya mwenzake. Mtoto anapewa nafasi na Allah, kwa idhini ya Allah, muombe baba yako. Alikuwa mjanja mjanja duniani, alikuwa akidhulumu watu, alikuwa akifanya hivi, alifanya hivi, anapata mtoto nafasi ya kukuombea. Kwa nini? Kwa sababu wewe huko duniani na wewe uliacha kununua simu ya 300,000 ukanunua mbuzi wa 150,000. Uliacha kununua suti, ukaacha kununua kanzu nzuri, ukamfanyia mtoto nini? Ibada ya hakika. Kuna watu maskini ya Mungu, wallahi thumma wallahi, hawana uwezo mkubwa, lakini anapojaliwa kupata mtoto hakubali mpaka amfanyie hakika, ndio nafsi yake inatulia. Hawa ni wale ambao miongoni mwa wale ambao Allah amewachagua kuja duniani, sio kwa bahati mbaya. Mwingine ana uwezo mzuri tu, lakini masuala ya hakika ni sunna tu hiyo. Kweli ni sunna, lakini Allah anasema nini? In kuntum tuhibbuna Allaha ish ikiwa kama kweli wewe unahitaji kusafiri, basi lazima uamke saa 10 ndio ukapande ndege. Si umeshapata tiketi? Ukiamka saa 1 alfajiri, maana ndege ishafanya nini? Ikiwa kweli mnampenda Allah, basi lazima mfuate nani? Mtume. Sharti ya kuingia peponi, ndugu zanguni, ni kumpenda Mtume na kufuata yale ambayo alikuja nayo. Hii ni sharti. Sasa kama ni sharti, hatuna budi sisi kuyafanya haya kwa maslahi yetu sisi wenyewe. Na Uislamu ulivyokuja umekuja kwa watu wenye akili.
Haukuja kwa watu wa hovyo hovyo. Mwenye akili ndio atakayenufaika na Uislamu, msikivu, mwelewa, lakini pia akawa ni mwenye kufuata. Kuna wengine wasikivu lakini sio waelewa, na wengine wanaelewa lakini sio wasikivu. Siku moja shekhe wangu alisema kuna masikio na mashikio, na neno lingine la tatu alizungumza, masikio ni yule msikivu, mwenye masikio ni yule msikivu, mwenye kiini cha usikivu, na mwenye mashikio ndio kama hivyo, yanaingia kulia yanatoka kushoto. Baadaye akitoka nje akiulizwa, hivi pale jamaa alizungumzia kuhusu masuala ya hakika, alisema mwanaume mbuzi wangapi? Sasa sijui alisema mwezi wa tatu, alisema hata sikumbuki. Haya ni mashikio, sio masikio. Ndugu zangu, Uislamu ndio dini tohara na yenye kufuatwa. Uislamu haumfuati mtu, dini zote zinawafuata watu. Ushahidi ndani ya Qur'ani na Injili. Lakini Uislamu umejitenga, hauna sheria za matakwa ya nafsi ya mtu. Hapa nieleweke vizuri, Uislamu haumfuati mtu, isipokuwa mtu ndio anatakiwa aufuate Uislamu. Tofauti na dini zingine zote, mtu anafanya vile anavyojisikia. Sharti la kwanza, angalieni misikiti yote imeelekea kibla. Kama kuna msikiti ambao umeelekea tofauti na kibla, mtu anyoshe mkono hapa, nitampa laki hata kama sina, nitamwahidi. Hii ni kuonesha kwamba tutumieni akili zetu kuutambua Uislamu, tutumie akili zetu kutambua dini zingine ambazo sio Uislamu. Lugha moja, ibada zote za ulimwengu mzima ndani ya msikiti. Lakini dini zingine kila mmoja na lugha yake na mwelekeo wake na utaratibu wake. Hii ni kuonyesha kwamba Uislamu umekamilika. Sasa, na ndio maana kitu kizuri lazima kipigwe vita. Kwa hivyo basi, hatuna sababu na budi ya kuyasema mengi, lakini kwa haya machache nijiusie na kuwahusia yule mwenye uwezo awafanyie watoto wao hakika. Ingawa baadhi ya watu wamesema hata kama mtoto mzazi akufanyiwa wakati udogo, basi hata mtoto mwenyewe anaweza akifanyia. Hii ni ikhtilafu za sisi ni nini? Naam, jitihada haikosewi wala haitolewi dosari, na akipatia anapewa thawabu, anapewa malipo, akikosea hapewi dhambi. Na haya ndiyo baadhi ya madhahibu kidogo tu tumeweza kuhitilafiana katika mambo kama hayo, lakini katika uelewa tu, ndugu zangu, niishie hapa. Zaidi ya hapa, Allahu a'lam. Subhanallah bihamdi.